Leo nataka kuongea kuhusu kuacha dhambi za mwili. Huu mwili husababisha watu wengi kufanya dhambi, kufanya matendo ambayo hayampendezi Mungu. Nasi tutasoma Warumi mlango wa 8 mstari wa 13, Biblia inasema, kwa maana mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Na pia Matendo ya Mitume inasema 16 mlango wa 16 mstari wa 26 inasema, kwani utafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Hebu linda nafsi yako. Pia tukisoma Wakolosai 3 mstari wa kwanza inasema, yatafuteni yaliyo juu. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18 inasema, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, kila unachokiona ni cha muda tu. So cha msingi ni kutafuta ufalme wa Mungu, kutafuta yaliyo juu, kufanya kulingana na neno la Mungu, kutenda kulingana na vile Mungu ameagiza. Siku zote mwili hupingana na roho. Je, utachagua kufuata ya mwili mwishowe upoteze nafsi yako, ama utachagua kufuata ya roho mwishowe uiponye nafsi yako? Chaguo unalo. Mungu akubariki.